Hivi ulimpa dawa baba?
Nimempa asubuhi. Ya cha kushangaza tu kula mzee wangu hataki.
Baba, jitahidi kula baba.
Mpaka tena tunashinda tu tunafanyaje?
Unajua ukiwa unakula.
Habari zenu.
Hivi kaka, nini thamani ya pesa zako? Au nini thamani ya utajiri wako mpaka baba nafikia hatua hii? Kakangu uko mjini tu unaponda raha, si ndio? Unakula laana na haki zako kakangu. Mpaka baba nafikia hivi kweli?
Azindela, hebu acha lawama zisizokuwa na msingi. Una uhakika na unachokiongea?
Kaka, hupaswi kuongea hayo maneno. Unajua baba amepoteza pesa zake nyingi kwa ajili ya kukusomesha wewe.
Mantiki yako ni nini hasa labda?
Baba.
Mzee.
Baba.
Mzee.
Pole baba.
Baba.
Pole baba.
Wanangu, hampaswi kulalamikiana. Ninyi wanangu ndo familia yangu, haitakiwi mgombane, kuonana mapungufu, kwamba huyu ana mapungufu, yule ana mapungufu hivi. Wote wekeni neni sawa. Nyinyi ndo wanangu, shirikiane. Hii dunia inataka watu washirikiane, muwe pamoja, muwe karibu.
Pole baba.
Wanangu, Sadoya,
Namba.
hebu nipisheni niongee na kaka yenu. Nendeni niongee na kaka yenu.
Pole baba. Basi baba. Baba.
Hivi Sandoya mdogo wangu, huyu mzee umemuelewa?
Kumuelewa kivipi dada?
Hivi lile tendo la kututoa sisi pale, kututoa sisi aongee na Kakoso, asije akataka kumrithisha mashamba hapa.
Dada, mimi nikutoe wasiwasi. Mzee wetu hawezi kufanya hicho ambacho unakifikiria. Labda ametutoa tu na maongezi ya siri baina yeye na kaka. Sisi hatuhusu.
Yaani kule mdogo wangu bado hujakuwa kimawazo wala kifikra. Hivi unakumbuka kipindi kile baba nilivyokuwa nampigia simu naye Kakoso? Nikimwambia kwamba Kakoso akajibu hivi akajibu hivi, anajibu lake ananiambiaje? Yuko busy tu na mambo yake. Leo kaja bado tukae wote tukae tuongee, anatutoa sisi pembeni aongee na Kakoso. Uone kama ana agenda asili.
Wanangu, nakupa hiyo soksi nikiaga dunia. Kabla sijavishwa sanda, wanangu, univishe hiyo soksi mguu wa kushoto, univishe mguu wa Kushoto. Hakikisha kabla sijazikwa navishwa soksi hiyo mguu wa kushoto.
Baba. Dada yangu, mimi namuelewa vizuri baba. Sawa? Hawezi kufanya hicho ambacho unakifikiria. Baba yetu anatupenda sana na huwa hana upendeleo kabisa kwa mtoto yoyote. Wote anatuona sisi wote tuko sawa, na hawezi akamrithisha mali peke yake.
Baba. Sandoya. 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 Sandoya.
Baba. Kaka. Kuna nini kaka? Umemfanya nini baba?
Koso, naomba tueleze basi umemfanya nini baba?
Kaka, umemfanya nini baba? Eh? Kaka. Kaka umemfanya nini baba? Kaka umemfanya nini baba?
Kakoso, hivi kwa nini umekuwa mkatili kiasi hicho kakaangu? Umeona bora uje kumalizia baba, si ndio? Naongea na wewe.
Baba. Baba.
Amekukosea nini baba? Kakoso, baba amekukosea nini? Mama kuja kummalizia kabisa, si ndio? Baba. Baba. Baba, mbona umetuacha peke yetu? Sandoya mdogo wangu. Tumeumbuka sisi. Tumeumbuka sana. Na ndio maana tulipokuja kupigia simu ulikuwa hutaki kuja. Ukaona bora leo uje kutimiza azma yako, si ndio? Naongea na wewe. Baba.
Mzee Maliwata. Mzee Maliwata. Shikamoo mzee.
Mbona umekuja hivi? Kuna tatizo?
Baba amefariki
Umefariki? Umefariki lini?
jana jioni.
Kaka ameshafika Kakoso?
Kaka yeye yupo toka jana. Alikuja jana kaka. Alipofika mzee tu akaomba tuapishe, wana maongezi. Lakini badala ya muda tu kaka kaanza kumuita baba kwa hali ambayo haiko sawa. Sisi tukatoka tulipokuwepo, tulipofika pale tumekuta baba tayari ameshafariki.
Sawa. Mimi nakuja.
Sawa. Mimi niko naomba unisaidie kufikisha taarifa kwa wazee wenzio ili nao waweze kufika msibani. Sawa mzee, mimi naenda.
Sandoya, nimejaribu kufanya kwa uwezo wangu kama ulivyoniagiza.
Naam.
Nimejaribu kuzunguka, nimebahatika kukutana na hawa ndugu zangu. Wamekubali kuungana na mimi.
Sasa hizi ndugu zangu.
Sawa.
Natumaini kila mmoja anajua kwamba mzee wetu ametutoka. Na tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu tuchimbe kaburi tupate kumstiri mzee wetu.
Sandoya, Hiyo kaburi tunachimba katika mazingira gani?
Mazingira yapi unayozungumzia wewe? Kila mtu anajua kwamba kaburi linachimbwa makaburini. Wewe mazingira yapi unayozungumzia Kingi?
Sandoya, kakako Kakoso katoka mjini, lazima tulindwe kipesa.
Huu utamaduni umeanza lini? Kwamba mtu akifiwa kaburi tunaenda kuchimba na hela. Si kila siku tunachimba kaburi bure hapa. Kuna mtu yote anayedai pesa. Wewe leo hii kwa nini unadai pesa?
Wewe ndugu yangu, tatizo umeweka hela sana mbele. Utamaduni wa hapa kijijini tunachimba makaburi bure mtu anapofariki. Toka lini na leo ikawa ya pili hapa kijijini tukachimba kaburi na hela? Alafu sitoshe huyo alifariki ni mzee wetu, wote tunamjua. Mbona kwa hivyo wewe?
Ushazoea kufanya kazi za bure. Basi tuchimbeni, tuweke mwili, tufukie, tuondoke bila hata kifuta jasho.
Huo ndio utamaduni wetu. Bwana Sandoya, sisi kaburi tutachimba, wewe wala usipate tabu.
Hilo ndio mlioliacha ndugu zangu.
Mimi nadhani limeisha hilo. Ila Sandoya, nafikiri hapa ni vizuri tungepata machepe. Sisi tunaweza tukayapata wapi?
Makoleo, njoni msikie huko.
Asalamu alaikum, asalamu alaikum. Asante. Kuna ndugu mzee.
Sawa alaikum.
Wa alaikum salam. Pole sana msiba.
Asante, shapo.
Kakako yuko wapi?
Yuko ndani.
Naam. Mpango wa mazishi ukoje?
Nilivyoongea na mdogo wangu Sandoya, alidai kwamba ameshawasiliana na wewe, kwa hiyo utakapokuja ndio tutupa taratibu za mazishi.
Sawa. Cha muhimu hapa hakuna kingine. Kawaida sisi Waislamu mtu anapokufa lazima azikwe. Hakuna kingine. Cha kwanza maiti ioshwe na washaji tawaleta, hakuna shida. La pili ni stili sanda. Iko tayari?
Sanda bado, lakini nafikiri pesa ipo kwa sababu nimeambiwa kwamba huku zinapatikana.
Na ubao. Sawa.
Ndio.
Maiti ziko ndani? Iko.
Kaka, nadhani unaelewa taratibu za msibani. Kabla ya kuzika watu wale au wapate hata kikombe cha uji wapate kwenda kuzika. Kwa hiyo nilikuwa na wazo tupate hapa mchele tukoroge uji.
Kwa nini tuwape uji?
Kwa sababu pia mara nyingi huwa tunafanyaga hivyo huko kijijini.
Mimi nilikuwa naona kwa nini tusichukue mchele ili tuweze kuwapikia hapo pamoja na maharage ikiwezekana, kwa sababu unajua mazishi ni mchana. Sasa watu watakunywa uji mchana kweli?
Sawa, hilo wazo nalo sio baya, tupate huo mchele.
Basi pesa, wewe upatie pesa ili ufanye utaratibu wa manunuzi. Vipi? Hiyo pesa itoshi au?
Sio kama haitoshi kaka. Leo hii baba amefariki, unatoa pesa watu wapikiwe ubwabwa wale waende wakamzike. Aliyakuwa baba alivyokuwa anaumwa, nilikwambia hukutuma hata shilingi 10.
Sasa ndio mdogo wangu. Aliyotoa wazo la hapo watu kula ni nani? Sio wewe? Au kosa langu kubwa mimi ni kubadilisha kutoka kwenye uji kwenda kwenye mchele, si ndio? Wewe umesema watu wenye uji hapa, mimi nikakwambia watu wapike chakula. Kosa langu nini hapo?
Sawa, mimi ndo wa kwanza kukwambia kwamba hapa tupike uji watu wapate kunywa wakamzike mzee. Na mimi huyo huyo ndo wa kwanza kukwambia kwamba baba anaumwa, tuma pesa tukamtibie, lakini hukutuma hata shilingi 10. Ukaendelea kukaa kimya. Leo hii unatoa pesa watu wale.
Kwa hiyo unataka kuniambia kosa langu kubwa mimi ni kutoa wazo la watu wapate chakula, si ndio? Sasa sikiliza. Naomba unipatie pesa yangu ili nisiendelee kukukera na kukuuzi. Naomba pesa hiyo.
Sasa nafikiri waosha wanakuja, kisha patikana wanakuja kushughulika. Sasa kawaida wakiwa wanaosha, sisi hapa nje tushone sanda. Hatuwezi wale wakatungoja sisi, sisi tungoja tuongoje wao kama bado. Lakini kawaida sanda wakati inakuwa tayari. Kwa cha muhimu hapa ipatikane sanda, ubao ule tayari. Italeta sanda ipatikane.
Sawa. Lakini haujanipa taarifa kwamba sanda ni kiasi gani.
60,000.
60,000.
60,000.
Sawa.
Basi sawa, sasa kule ndani tunatakiwa tafute kikombe kile. Waweke moto, waweke na ubani, kwa sababu kila wanapoosha pawe na ubani na fuso. Sawa.
Yeah.
Hapa nje tupate kikombe kimoja cha nje. Hapa tunashona sanda, pawe na ubani pia.
Haina shida.
Unaona vizuri? Ndio kwenda kuchukua sanda sasa.
Bwana samani, kuna ustazi huko alikuwa anakuulizia. Alikuwa anakuhitaji.
Haya, bwana mdogo.
Na
Mimi nafikiri mambo yameshakamilika ndani. Mwili umeshaoshwa tayari, tubakia sasa kuivisha sanda tukazike.
kwanza mimi nashukuru kwa hatua ambayo mmefikia. Lakini pia palikuwa kuna usia ambaye aliacha marehemu ambaye ilibidi niwaambie kabla ya mazishi.
Usia hakuna shida. Sababu tena kawaida nyinyi mmepata bahati. Yeye ameacha usia hapa hapa tulipo tushirikiana naye. Usia unasemaje?
Kuna hii socks. Baba alisema kwamba endapo kama ikitokea amefariki kabla ya kuvishwa sanda, basi tumvishe hii soksi tena mguu wa kushoto, kisha ndo sanda ifuate, kisha tumzike.
Umvishe soksi? Wewe uliona wapi hiyo? Kuna nini hapo? Huo ndio usia wenyewe? Hicho kitu hakuna hata siku moja. Kwa sisi Waislamu hilo ni kosa kubwa. Mtu anapokufa awe na cheni, awe na saa, awe na mkufu, awe na pete, hawezi kuzikwa navyo. Kwa sisi Waislamu sanda tu ndio anaondoka nayo. Hivyo je, umwambie azikwe na socks? Huoni kama unaleta mambo mengine hafarani? Huoni ushirikina?
Lakini mzee Mpondi, sio kwamba eti labda mimi naungana sana na kitu ambacho alichokiacha mzee, lakini usia wa marehemu inabidi usikilizwe. Huoni kama tusipofanya hivyo inawezekana tukapata matatizo sisi katika familia?
Matatizo gani? Yeye Mwenyezi Mungu. Yule labda alikuwa anaumwa, kichwa kimechanganyikiwa, akatamka maneno kama hayo. Na yeye lake limeshakwisha, ameshakufa. Sisi sio kubeba dhambi huku. Wewe uliona wapi? Eh? Na ukikubali hayo ina maana unakubaliana na dhambi zake. Yeye ameshakufa bwana, haiwezekani. Wewe uliona wapi hiyo bwana? Marufuku, Mwenyezi Mungu hakutaka hayo. Hatukuruhusiwa kabisa binadamu tuzikwe na kitu chochote. Ni sanda peke yake. Wewe usia uvalishe socks ulione kwa. Hayo si mambo ya ushirikina. Huo ni ushirikina. Sasa kama labda kwa mshirikina, kafanya mambo ya ajabu, eh bwana. Yeye mwenyewe atajua huko. Sasa na wewe unataka kujiingiza kwenye dhambi?
Sasa tutashindaje vipi kutekeleza ujumbe wa marehemu?
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Sanda ndo peke yake inampeleka mtu. Marufuku, hakuna mwili unazikwa na socks, ni sanda tu. Wewe uliona wapi bwana? Wewe Muislamu sisi tuko hivyo.
Mzee Mpondi, Mzee Mpondi, mimi sio kwamba labda nakupinga, lakini pia mimi siwezi kuipinga kauli ya mzee. Mzee hawezi kuzikwa bila kuvishwa socks. Na kama mnaona labda kuna mambo ya kishirikina au labda kuna tofauti, basi jukumu tuacheni sisi kama familia. Hatuwezi tukakubali tukazika afu mwisho wa siku tuingie kwenye matatizo sisi familia. Mzee azikwe bila hii socks.
Allahu Akbar.
Bwana King, jambo gani la msingi ambalo umenitoa mbele za watu unataka kunieleza hapa?
Machaula, nisikize ndugu yangu. Huu msiba inavyoonekana babake Kakoso ni mshirikina.
Wewe umejuaje?
Haiwezekani marehemu kabla hajaenda kuzikwa avishe soksi mguu wa kushoto.
Bwana King, haya mambo mengine ya mila ndugu yangu sio kuyafuatilia. Huenda yale ambayo anafanya Kakoso ndivyo baba yake alivyomwagiza afanye vile. Kwa hiyo haya mambo mengine sio kuyafuatilia ndugu yangu.
Bado hivi nikuulize swali. Mila gani anafanyiwa mtu kashakufa? Ninavyojua mimi mila anafanyiwa mtu yu hai, bado ni mzima.
Tambua kitu kimoja, marehemu huwa hasemwi. Tufate yaliyotuleta, tumalize msiba tuondoke.
Hamjamjua Kingi ni nani? Na ipo siku mtamjua Kingi ni nani. Ni mtabiri au ni mwongo?
Bwana mdogo, huu si ambao ameuacha baba yako kumpa kaka yako. Wewe una taarifa nao?
Usia upi? Mbona mimi sina taarifa ya usia wowote?
Kakako amezuia kuzika. Maiti isizikwe, anasema kaachiwa usia na baba yenu asizikwe mpaka avalishwe socks kwenye mguu wa kushoto ndipo azikwe. Sasa nakuuliza, una taarifa na hili?
Mzee, hiyo taarifa ambayo wewe unanipa ndio kwanza naisikia kwako. Mimi sina taarifa yoyote juu ya usia wowote aliouacha baba.
Sasa inakuwaje? Usia apewe yeye tu, wewe usiwe na taarifa nao. Huoni kama kuna tatizo? Na uliona wapi wewe maiti kazuia kuzikwa? Eti valishwe socks. Dini yetu ya Kiislamu hairuhusu hilo jambo. Hata siku moja mtu azikwe na chochote, sana sana asante. Yeye akang'ang'ania baba kanambia kanambia, inakuwaje?
Hicho mimi ndio kitu ambacho nakishangaa. Kwa sababu mzee hajawahi kusema chochote juu ya usia wake wowote.
Na wasiwasi mkubwa, kaka yako na baba yako walikuwa wanashiriki kwenye imani ya ushirikina. Na huu ni ushirikina ambao Mungu kapiga vita. Shirki Mungu hataki kabisa kusikia. Sasa baba yako na kaka yako na hili jambo wanalijua. Haiwezekani hata siku moja mimi sijawahi kuona maisha yangu yote, mtu wangu wote mzima. Nazika watu chungu mzima. Nikakuta mtu avalisha socks. Wewe uliona wapi? Mbona mnaita uchulo nini? Naibadili dunia kwa nini? Bwana mdogo, dunia ya kwenu hii.
Mimi sielewi chochote cha kufanya. Labda ulipo ushauri, wewe toa ushauri wewe kama mkubwa, tunafanyaje?
Mimi sina ushauri. Wewe ukakae na ndugu yako, wewe bwana mshauriane, kwa sababu mamlaka ya kuzika ni ndugu yako na wewe. Mimi nimekuja kusaidia kama shekhe, nimekuja na jirani na mtu mmoja bwana maarufu kwenu, lakini sina mamlaka yoyote. Mamlaka unayo wewe na ndugu yako. Nitaingilia hiyo, najuaje? Kakaeni mzungumze juu tunazika vipi. Lakini hiyo imani hakuna hata siku moja. Atafute dhambi. Mtafute kumkufuru Mungu.
Mimi kinachoniumiza, mbona pesa anapenda kutafuta matatizo kila kukicha.
Nenda kashauriane na kakako. Mimi nipo.
Kumuuguza baba hajaja. Leo hii anakataa baba asizikwe. Sasa asipozikwa sisi tunampeleka wapi baba asipozikwa?
Kamuulize kakako sasa. Fanyeni haraka. Vinginevyo mtapata dhambi. Kwanza maiti inazidi kukaa. Mtu akisha kufa atakiwa azikwe. Nenda.
Kaka, kuna kitu gani kinachoendelea unatuficha baina wewe na baba?
Sijakuelewa kitu gani unakizungumzia?
Maana wewe peke yako ndo unapinga baba asizikwe mpaka avalishwe soksi. Na umeona wapi maiti ya Kiislamu inavalishwa soksi? Au umeona wapi maiti ya Kiislamu inaongezewa kitu chochote zaidi ya sanda?
Mimi sio kwamba nabisha mzee asizikwe. Ninachokifanya hapa ni kujaribu kuweka uhalisia. Mzee aliacha usia akadai endapo kama atafariki basi avikwe soksi kabla ya sanda, na inatakiwa tumvike mguu wa kushoto. Na ninafahamu kabisa kwamba mwili wa Kiislamu hautakiwi kuambatana na kitu chochote kile.
Sasa anakupaje wewe usia hali ya kuwa wewe umekuja jana tu? Sisi tumekaa naye siku zote, mbona hajatuambia hii habari?
Sasa hilo swali unaniuliza mimi kwamba naweza nikakujibu? Eh? Mimi naweza nikakujibu swala kwamba mzee kwa nini kanipa usia mimi? Nadhani unakumbuka nilipofika. Ule muda ambaye aliwaomba kwamba mtupishe tuzungumze ndio muda aliyeniambia mimi nifanye nini.
Nisikilize brother. Ukiwa kama kaka umepewa usia, kwa nini umeshindwa kutetea dogo zako? Bwana, kuna moja mbili tatu baba ameliacha, ukaamua ukae kimya.
Sandoya, hivi mimi nawezaje kuacha kufikiria swala la msiba nianze kuita itikadi na usia mzee? Inaingia akilini kweli?
Kama kuna kitu chochote mnatuficha, naomba utuambie. Sawa, sio wenyewe tushakuwa na sisi pia ni wana familia. Tuwekane wazi.
Sasa nikufiche kitu gani?
Mimi nahisi tu kuna vitu utakuwa unatuficha.
Hivi toka tumeishi kuna jambo lishatokea nikawaficha nyinyi?
Hili ndio litakuwa la kwanza.
Nisikilize. Ujue kwanza mimi na mambo yangu nimeacha mjini huko. Nimeacha biashara huko zimesimama, sasa tunaendelea kubishana hapa. Kinachotakiwa ni utekelezaji. Ila kama nyinyi mnaona kwamba kumzika bila soksi ni sawa, nendeni mkatoe kauli ili muwajulishe washe waanze kuzika. Lakini chochote kitakachotokea mimi msinishirikishe. Siku zote usia wa marehemu lazima utekelezwe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sasa ndo ya mdogo wangu. Unakumbuka maneno niliyokuambia jana?
Maneno yapi hayo dada?
Hutaweza kunielewa kwa sababu Kakoso kugoma baba asizikwe eti mpaka soksi. Na umeona wapi maiti ya Kiislamu ikazikwa na soksi? Tena mguu wa kushoto. Umeona wapi mdogo wangu? Kama sio kuna agenda zili inaendelea mdogo wangu.
Nisikilize dada. Kuhusu hilo mimi mwenyewe bado niko njia panda. Sielewi chochote. Ndio maana nikamfuata Kakoso, nikamuuliza, akadai kwamba huu ni usia mwenyewe mzee ameutoa, kwamba endapo atapokufa asizikwe mpaka avishwe soksi mguu wa kushoto.
Umeona? Umeona sasa? Na ndio maana Kakoso ana maisha mazuri, sisi tuna maisha magumu hapa kijijini. Angalia sisi tunavyotangatanga. Hapo mwenzetu anamiliki magari, majumba. Siwezi. Inaniuma. Inaniuma.
Lakini dada, huu sio wakati kuanza kujadili hayo mambo. Huu ni wakati wa kuangalia sasa tunamstiri vipi baba yetu, sio kuanza kujadili hayo mambo. Sasa hivi tukae chini tuangalie tunamstiri vipi baba, alafu mambo mengine baada ya msiba ukiisha tutakaa chini kama familia tutazungumza.
Hakikisha kabla sijazikwa navishwa soksi mguu wa kushoto.
Chaula, nimekuleta hapa. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena unataka kuniambia?
Kama nakumbuka mwanzo nilikwambia kwamba huu msiba Kakoso ni mshirikina, ukakataa.
Bwana King, bado una mambo yale ya kuhusu soksi.
Nimepita nyuma hapa, nimekuta Kakoso kashikilia soksi huku akinuia ile soksi, maneno ya kishirikina.
Unajua Bwana King, kuna vitu vingine bwana, jiongeze, umesikia? Mambo ya family tuachie familia, umesikia? Hayo ni mambo ya kimila ndugu yangu, nishakwambia toka muda. Hayo ni mambo ya kimila. Hayo achana nayo. Sisi tumekuja kwenye msiba, tufanye mambo ya msiba. Tuzike, tuondoke. Umenielewa ndugu yangu?
Kwa ndio una akili kweli. Tokea tumekuja hapa mwili bwana tunaenda kuzika kaburini. Wewe kama tunapoteza muda.
Unamaanisha nini?
Kuna kitu wanakiongelea kama kina sintofahamu. Kuna kitu gani unakifahamu wewe kuhusu baba? Una usia gani yani uliopewa?
Najma mke wangu alizungumza kwamba kama ikatokea amefariki, basi kabla ya kuzikwa inatakiwa tumvishe socks mguu wa kushoto. Sasa sijafahamu sintofahamu ambayo umezungumzia ikiwa ni kitu ambacho kipo.
Lazima avishwe soksi, yani umeambiwa pekee, ndugu zako hawajui. Maana kinachoendelea ni ndugu zako hawajui. Na maana usia ulipewa pekee.
Najma mke wangu, hilo sio kwamba mimi silijui, lakini ndio usia wa marehemu, nafanyeje ikiwa mzee kataka afanyiwe hivyo? Na siku zote tunaambia kwamba usia wa marehemu lazima utekelezwe. Leo tusipomvisha socks tukapata matatizo, itakuwaje? Tunalitatua vipi tatizo?
Sawa, ni usia. Angalia usije kuwa unaingia kwenye ushirikina bila kujua. Samahani kama nimekosea. Ila sikuwa na nia mbaya, nilikuwa nakukumbusha tu. Sasa unaenda wapi?
Sandoe,
Naam.
mbona mnatia aibu hapa kijijini mwanangu?
Kivipi mama?
Umeona wapi maiti ya Kiislamu yakazikwa na soksi?
Kuhusu hilo ni kaka peke yake ndo anang'ang'ania iwe hivyo. Na yeye anadai kwamba ni usia alioachiwa na mzee kwamba akifa hazikwe na soksi. Hakuna mtu yeyote ambaye anakubaliana na hilo swala. Ni peke yake.
Muangalie, pengine uko mjini kaka yenu kishajiunga na ushirikina, mtakikimbia kijiji.
Mimi nikuahidi mama, niachie mimi nitalifanyia kazi. Sawa.
Mganga, nadhani unaona kila kitu kimeshakamilika na watu wamesimama wale, tunataka kwenda tukapige nje, tujeneze hilo nje tukazike. Watu wameshakula, wamemaliza. Msimamo wako nini katika hili? Maana sasa muda unaenda.
Mzee wangu, mimi sidhani kama nimekataa mzee asizikwe. Tunashindwa kuelewa kitu kidogo tu. Kwani hivi kuna ugumu gani tukichukua hiyo socks tukamvisha mzee kama jinsi ambavyo unataka yeye?
Wewe uliona wapi hiyo kitu inatokea kama hivyo? Nani anazikwa na soksi? Maiti ya Kiislamu hata siku moja haiwezi kuzikwa na pete, saa wala fedha mfukoni wala cheni ya dhahabu. Hakuna hayo mambo wanafanya watu wengine na madhehebu yao. Wewe madhehebu yataruhusu hilo jambo. Unaona wapi mtu anazikwa na soksi? Wazikwa na soksi mguu wa kushoto. Nini maana yake? Unamaanisha nini? Mshirikina? Anakosaka wale unamweka na unampelekea mtu na alama kwa Mungu. Unamaanisha nini? Unamhukumia Mungu? Unamkufuru Mungu? Hilo jambo haliwezekani bwana. Kama itashindikana, hutaki msimamo wangu unaosema wa kishehe, tufuate dini ya Kiislamu. Mimi sikai, naondoka. Nishakwambia.
Mzee wangu, labda nikwambie kitu kimoja.
Sipo tayari na sintokubali kuona mzee anazikwa bila agizo lake kukamilika. Ndio msimamo wangu basi.
Sasa nisikilize. Utapoamua mimi nitakuja, lakini na mimi msimamo wangu hawezi kuzikwa avae socks mguu wa kushoto. Uliona wapi? Tafuta ndugu zako, kaa na ndugu zako, utazika mwenyewe mwili wako. Mimi sihusiki. Kaa ujitafakari, ukikubali tunazika, lakini kama ukikataa fanya unavyojua na mwili wako. Lakini ujue mwili unakaa sana unaoza na si vizuri. Na Mwenyezi Mungu hataki. Mimi naondoka.
Sawa.
Kaka, toka umefika hapa na kuona tuna hicho kitambaa mkononi, mara umekiweka begani, hakikai mfukoni wala hakikai kokote. Kina nini hicho kitambaa?
Sandoya. Ndio maana hichi kitambo ni kigeni kwako. Hii si handkerchief. Na kazi ya handkerchief siku zote ni kufuta jasho, vumbi. Sasa sijaelewa wewe kwa nini unaanza kuuliza kwamba kina nini. Kivipi?
Sawa. Nilichokuitia hapa, mimi nimeamua niwe upande wako, kwa sababu wewe ndio mkubwa wetu na ndio kiongozi wa familia uliobaki. Na alotoa maagizo haya ni mzee wetu kwamba asizikwe mpaka avalishwe soksi. Na mimi niko upande wako kaka. Nipatie mimi hiyo soksi. Niende nikamvishe baba kisirisiri, tumvishe sana, twende tukamstiri. Na hiyo mimi soksi.
Sandoya. Unajua wahenga walivyosema kwamba kutangulia kule unajua kuna jambo, usifikiri ulikuwa ni wajinga. Hivi unafikiri kwa hiyo akili yako ndogo ya kawaida unaitumia inaweza kanishawishi na nikaelewa na ukafanikiwa chochote unachokifanya? Yaani umekaa huko umekaa umejijadili, unafikiri kwamba mimi naweza nikakupa socks ili uende ukaitupe au uifiche ili utafute sababu ya mzee kuweza kuzikwa? Naomba unisikilize. Hayupo mtu yoyote atakayeweza kumvisha hii socks tofauti na mimi. Ni hivyo.
Nisikilize kaka. Kama kuna kitu kingine tofauti na hicho, tuwekane wazi kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, na sisi tuelewe, sawa? Kwani mzee alivyokufa ni lazima alikwambia umvishe wewe soksi? Si hata mimi naweza nikaenda nikamvisha soksi akazikwa. Unang'ang'ania sana nini kaka? Mbona tunashindwa kuelewa? Tuweke wazi basi.
Sandoya. Naomba unisikilize. Kwanza naomba usinipandishe sauti. Ujue nimeacha mambo yangu mjini huko, biashara zangu, nimekuja hapa. Sasa kama mnaweza kuweka mizigo mizunguko, mimi nitaondoka na mzigo na msiba utabaki ndani. Kana maustazi ongea nao. Kama hawatakuwa tayari, basi mzee hatozikwa.
Kaka, ina maana hapa kumzika baba yako unapoteza muda, si ndio? Unapoteza muda kumzika baba yako. Unapoteza muda. Kweli? Mbona kaka umebadilika hivi? Na ukua hivyo?
Nisikilize Sandoya. Kana maustazi wa kijiji hichi ambao wanajiweka na misimamo ya kuingilia familia za watu, ongea nao. Msimamo wangu ni kwamba mzee hazikwi mpaka avishe socks. Nadhani ulishanielewa. Sina kingine cha kuongeza zaidi ya hicho. Msimamo wangu ni huo.
Nisikilize
Hebu niachie.
mzee. Mbona umeondoka msibani? Alikuwa pale bado kuna mgogoro. Mzee mpaka sasa hivi bado hajazikwa.
Kuna kitu nimekuja ukifuata hapa nyumbani. Baada nikishatoka hapa nitoke tena kule msibani.
Sawa. Mimi nilikuwa na ombi moja. Ukirudi msibani, hebu mtafute kaka, mweke chini, umwambie aache kusimamia huu msimamo wake kwamba mzee hawezi kuzikwa mpaka avishwe soksi. Mzee anaoza ndani. Mashehe wote washaondoka, wamegoma. Wamesema kama mzee hawezi kuzikwa na sanda peke yake, hawezi kushiriki huu msiba. Mimi nakuomba ukirudi ongea naye kaka. Aache kabisa huu msimamo. Tumwache mzee akapumzike. Nakuomba mzee wangu.
Mume wangu, kwanza samahani kwa hichi nitakachokwambia kama nitakukwaza, lakini kuna kitu nataka unieleweshe. Mpaka sasa hivi masaa yanaenda, siku inakatika, hatujamstiri mzee. Nini msimamo wako?
Najma, mke wangu, mbona unazungumza kitu ambacho tulishakizungumza? Unazungumzia msimamo upi ikiwa unafahamu kabisa nilishasema mzee hawezi kuzikwa mpaka avishe socks, na maustazi wamekataa kumzika mzee wangu. Sasa sijui unazungumzia msimamo upi?
Lakini mume wangu, wewe ni Muislamu na unajua kuna Muislamu anazikwa na kitu zaidi ya sanda kweli? Mume wangu, unasemwa vibaya, unaongelewa vibaya, kila mtu anakuongea vibaya, mpaka mimi mwenyewe najisikia vibaya. Ni kwa nini lakini? Kwa nini usitoe maamuzi tukamstiri mzee? Kwa nini unataka kuwaaminisha watu kuwa una imani za kishirikina?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kakoso mwanangu, najua katika dimbwi kubwa sana la mawazo ya msiba marehemu baba yako, na pia ulikuwa unafahamu fika kama baba yako alikuwa rafiki yangu. Baba yako kabla hajafariki aliachia usia ili nikupe, lakini sisitiza sana katika watoto zake wote, wewe ni mtoto wake wa pekee na mkubwa Kakoso.
Mzee wangu, hebu naombeni mniache kwanza. Ikiwa unafahamu kila kitu hapo kwamba usia wa kwanza tu alionachia babangu mpaka sasa hizo hujatekelezwa. Kisa tu mimi kuweka msimamo wa kutaka usia wa marehemu babangu usikilizwe. Leo hii tena unakuja unaletea usia mwingine. Tafadhali mzee wangu, hebu naomba uniache kwanza nimalize hili. Huu usia naomba ukaa nao. Tukimaliza utanipatia.
Mume wangu, hebu msikilize. Msikilize kwanza.
Ni sawa, lakini alisisitiza sana kabla hajazika ilibidi nikukabidhi. Usia wenyewe huu hapa. Haya, asante sana, nashukuru. Itabidi niwache niende sasa. Asante.
Mwanangu Kakoso, nadhani nitakuwa nimekuachia somo kubwa sana kwenye maisha yako kupitia kifo changu pamoja na hii barua kwa muda wote ambao uliishi mjini baada ya kusoma. Muda wako mwingi ulitumia kutafuta maisha, na badala yake ukanisahau mzazi wako. Ni sawa vijana wa sasa mmeendekeza kutafuta sana maisha mazuri na kuwasahau wazazi wenu. Ni kweli mimi kunisahau sio mbaya, maana nilisha yaishi maisha yangu na kukutengenezea maisha yako, ila kikubwa kumbukeni pia kuyatafuta maisha ya mbinguni, kwani haya mnayoyatafuta haya yatawasaidia kuanzia siku ya mazishi wala muumba wako. Hiyo soksi niliyowaambia mvishi wala haina maana yoyote, bali nitaka ujue kuwa hizo mali zinazowachukua muda wenu, tambueni hakuna hata kimoja kitakachowafaa baada ya uhai wenu. Nadhani umeona hata hiyo soksi chakavu ambayo nilinunua kwa jasho langu, wamekataa kunizika nayo. Hiyo wekezeni nguvu nyingi kwenye kumtafuta Mungu na sio mali za muda. Sina mengi zaidi, naombeni mnizike. Hiyo soksi haina maana yoyote, ila nitaka kuachia somo mwanangu Kakoso.